Yes, kama nilivyokwisha kuambia kwamba tupo kwenye uzinduzi wa albamu ya Secret Agenda yake mwimbaji wa nyimbo za Injili Malkia Rose Muhando, na kama ambavyo unaona baadhi ya waimbaji ambao wamekwisha kufika na niko na ndugu yetu mwimbaji wa nyimbo za Injili, huyu si mwingine ni Rehema Simfukwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina, hongera kwa kufika.
Asante.
Amina, umealikwa na Rose, kukipewa dakika kadhaa umwelezee malkia wa muziki wa Injili. Mpo katika kiwanda moja cha kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Rose Muhando ni mtu wa namna gani labda?
Rose Muhando ni mama, lakini pia ni dada na ni mfano wa kuigwa kwa Tanzania. Na mimi kama mtumishi wa Mungu na ambaye ndo tumeanza utumishi huu, tunapomwangalia Rose Muhando tuna vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwake. Kwa hiyo hata leo aliponialika nikasema hata niwe busy namna gani, lazima nifike nifurahie matunda yake. Unajua tangu tukiwa wadogo tumekuwa tukiona tukibarikiwa na nyimbo zake tangu tukiwa watoto wadogo, na mpaka sasa hivi imagine nimekuwa mtu mzima, nimeolewa, nina watoto, lakini bado yupo consistency na huduma. Hilo ni jambo kubwa sana la kujifunza. Hata kama alipitia challenge nyingi, lakini bado yuko wima, anasimama na kumtumikia Mungu na kuendelea kulitukuza jina la Mungu. Mimi kwangu ni mfano mkubwa sana wa kuigwa. Yeah.
Naamini hukutegemea kupata mwaliko huu baada ya kualikwa. Kitu gani ambacho ulikifikiria kichwani kwa mara ya kwanza kabisa?
Kiukweli kwangu mimi ni surprise kwa sababu sikutegemea binafsi, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ametupa hiyo neema na ameachilia hiyo neema, na ninategemea kuona mengine mengi. Huu ni mwanzo. Yeah.
Na labda haujafikiria kwanza hapo baadaye labda kuja kuimba wimbo wa pamoja na Malkia?
Unajua mambo ya Mungu hayapingiki. Sasa hebu tuombe. Tuingie tuombe. Yeah. Kuna vitu ambavyo kama wanadamu tunatamani kuvifanya, lakini tunasubiri saini ya Mungu ipigwe. Kwa hiyo tunasubiri tu saini. Mimi natamani, lakini tunasubiri saini ya Mungu ipite. Yeah.
Na kuna ile kwamba waimbaji nyimbo za Injili bwana hawapendani na wakialikwa baadhi ya watu huwa hawafiki. Rehema, umealikwa, umefika, kitu gani hichi wewe una tafsiri vipi ama unaambiaje wale wote ambao walikuwa labda wana hiyo taswira katika vichwa vyao?
Unajua wakati mwingine ni maneno tu, sio kwamba kweli hatupendani. Watu wa nje wakati mwingine huwa wanaongea sana kuliko watu ambao tuko ndani. Mimi naona tunapendana na mimi napenda tu kusema furahia kila wakati ambao unaupata na watu. Hata kama mtu hajafika kwenye jambo lako, basi ukute ametingwa, ukute na mambo mengine mengi, na hao waliofika pia wathamini kwa sababu nao pia walikuwa na mambo mengi, lakini wameweza kufika. Kwa hiyo kwa yeyote yule ambaye ananiangalia na ananisikiliza, tunapendana.
Na nikapata tetesi bwana Rehema Simfukwe bwana ni kama sasa hivi bwana hataki korabo. Nikasema da, Rehema Simfukwe huyu huyu mtumishi wa Mungu hataki korabo.
Nimefanya kolabo nyingi sana, au nikutajie? Nimefanya kolabo nyingi, nyingi sana sana sana. Nimefanya kolabo na Paul Clement. Nimefanya kolabo na Jimmy Kimutuo. Nimefanya kolabo na nani? Johnny Kavishe. Nimefanya kolabo huu mwaka mmoja, nimefanya kolabo zaidi ya 6-7. Huu mwaka huu wa 22 unaoisha.
Sasa haya maneno yanatoka wapi ama kuna vile namna?
Nadhani kwa sababu bado hawajaona zikiachiliwa, lakini nimefanya kolabo nyingi sana. Yeah.
Na chochote kile ambacho ulitamani kumalizia?
Nawapenda.
Okay.
Nawapenda, yeah.
Yes, alikuwa ni Rehema Simfukwe, langu jina ni Kisabera na nyuma ya kamera amesimama Director Ami, na hii ni Madora TV.